Hello, habari zenu jamani, niko hapa kwa ajili ya kuonyesha sabuni za mwani. Mwani, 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 seamoss soap. Inaitwa seamoss soap kama mnavyoziona jamani, hii ni sabuni nzuri sana. Naongea na wale watu ambao si wapaka cream jamani, ma black beauty. Black beauty, kujeni, kujeni. Ukiwa una chunusi, ukiwa una harara, ukiwa una mapele yako, sabuni inakufanya unakuwa laini na softi. Sabuni ya mwani ni sabuni nzuri sana guys, yani ni nzuri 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 sana. Utakapotumia sabuni hii ya mwani huwezi kujutia. Namba ziko kwenye bio yangu hapo, unaweza mkaja tukaongea ukanunua. Nauza jumla, nauza na rejareja. Sabuni za mwani jamani ni nzuri sana kwa ngozi. Sabuni ya mwani huondoa harara, huondoa mapunye na vipele, inatibu muwasho, inatibu fungus za ngozi. Ukiwa na ngozi yako kama ina utango utango, ukiogea inaisha. Haya, inaongeza unyevu kwenye ngozi, inafanya ngozi inakuwa laini na nyororo. Pia sabuni hii ya mwani, sijui kama vile kweli mwani umeujua. Mwani ni majani fulani hivi yanaota huko baharini. Wao wanayachukua alafu wanayasaga, wakiyasaga ndio wanaenda kutengeneza vitu kama hivi. Kama hivi sabuni, kuna sabuni na kuna jeli ya kula. Yani hii seamoss inatengenezwa jeli kwa ajili ya watu wanakula na inasaidia vitu vingi sana. Hapa mimi nina mwani wa unga kama mnavyoona, na una faida nyingi sana. Nasema faida za unga wa mwani: inatibu mifupa iliyosagika, inaongeza ute kwenye jointi, huongeza nguvu kwenye mwili na kuzuia tezi za shingo, husaidia kupunguza uzito na kutoa sumu mwilini, hutibu vidonda vya tumbo na hutoa na hufanya ngozi yako kuwa nyororo. Unapokula, ikiwa mfano una vidonda vya tumbo, unatakiwa ule kabla ya kula kitu chochote, unakula kijiko kimoja kile cha nusu cha chai, kijiko kimoja cha chai asubuhi, either na maji ya moto ama na maziwa ama na juisi ama na uji. Maana kuna wengine wakikoroga na maziwa inawaletea kichefuchefu, inakuwa kama vile mtu alokula jeli, na jeli yake pia huwa inakuwa kama inachafua fulani, yaani unasikia kichefuchefu. Lakini kama ni mtu ambaye umeizoea mwani, hauna shida kabisa. Ukiwa mtu umezoea na harufu yake umeizoea, unaweza ukala tu. Lakini kama unaona inakupa shida kwenye kula, basi kunywa na chai ya rangi, usinywe na maziwa. Kunywa na chai ya rangi, kunywa na juisi, kula kwenye mboga. Kama ni mtu unataka kula mchana, kula kwenye mboga, unawekea kwenye mchuzi, ama kama ni chakula kimeiva unanyunyuzia juu ili usiweze kupata ile ambao watu wasema ukila anasikia inanifanya vibaya baya. Lakini mwani yani ni chakula kizuri sana kwa kweli. Watu wa pwani wenyewe wanapika mpaka mboga huu. Kwa hiyo unaweza ukaamua mwenyewe sasa kwamba nataka kunywa kwenye uji ama kabla ya kula kitu chochote ile asubuhi asubuhi, kama unaweza unakoroga kwenye maji, unagonga kikombe kimoja, kiglasi kimoja ulichokikorogea huu mwani, alafu unakunywa. Ukinywa, mambo yanakaa safi salama vizuri kabisa. Unaweza ukajikuta umekunywa mwani asubuhi ukakaa mpaka saa 4 au mpaka saa 5 husikii njaa kabisa. Kama hapa maelezo yanasema matumizi yake ni unachanganya na kijiko kimoja cha chai kwenye chai ama juisi ama supu. Hapo msema ama nini? Ama supu, unakorogea unakunywa hicho kijiko kimoja kati hicho unachokipenda wewe, yani ndio wewe unapenda wewe. Kama unapenda kunywa na supu, unapenda kunywa na nanilia hizo, ni wewe tu mwenyewe. Haya, huo ndio mwani jamani guys. Hizi ndio sabuni zake nilizonazo mimi, zipo za kutosha, yani za kutosha, na bado zingine sijaziweka hapo, zipo za kutosha. Ukitaka kwa bei ya jumla unapata, ukitaka kwa bei ya rejareja unapata. Karibuni sana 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 jamani. Alafu mwani, ukiwa umezoea kuogea hii sabuni, ukianza kuogea hizo sabuni zingine unaona kama hujaoga. Wale watu wote wanaoka sehemu za magadi jamani, sabuni hii hapa. Watu wangu wa Mwanga, watu wangu wa hapo Himo, Watu wanaokaa Kahe jamani, magadi. Watu wa Singida, magadi. Sehemu zote zenye magadi jamani. Maji mazito, kuna maji ukipaka sabuni hayashiki, mazito kama kitu gani. Sasa sabuni hii hapa ina povu kama lote, ukiogea yani ina povu yenyewe, ni laini, ina povu kama lote, yani ukiitia kwenye maji laini unaogea, yani sabuni nzuri sana. Wale wanaonuka jasho, mtu mwili unamnukanuka hajielewi kwamba mwili unanuka kwa sababu gani, unachukua hii sabuni unaweka kwenye dodoki lako, unasugua hizo sehemu za makwapa. Jamani, msioge tu mkasugua uso mkasugua miguu na mwili mkaacha makwapa. Sugua vizuri kwapa lako. Ukishamaliza kusugua, osha vizuri na maji patakate. Na ukiosha maji mara moja mara mbili, ya tatu unaona kabisa ngozi yangu imekaa sawa. Jamani, sabuni hizo anayetaka kwa bei ya jumla namuuzia, na rejareja pia nauza. Namba iko kwenye bio yangu, unaweza ukanitafuta wakati wote. Delivery inafanya mikoa yote popote, bora tu ulipie usafiri, bora tu ulipie usafiri wako, mimi nakutumishia mpaka ulipo. Na huu mwani pia ambao ni wakula, tuna ambao pia tunauza kwa kilo. Kama unataka kwa kilo, maana hizi zimepimwa kwa gramu 100 100. Sasa kama unataka kwa kilo tunakuuzia, kama unataka nusu tunakuuzia, ukitaka wajeli tunakuletea. Wewe tu kama umezoea kula wajeli unasema. Hata ukitaka ule wa majani pia tunakuletea. Kwamba unataka kwenda kusaga mwenyewe, kama unataka kupika kama vile wenyewe wanavyopika mboga, unasema sisi tunakuletea. Karibuni, karibuni sana sana sana. Hii ndio mwani. Mwani soap, mwani soap, mwani soap, mwani soap, mwani soap. Na ule pale ni unga wa mwani. Sasa ni nyie tu, karibuni sana guys. Pili, wale watu wenye watoto ambao wana harara, mapunye, mtoto ngozi inakuwa kama haogagi au kama inataka kuoza, yani sio nisemeje, yani ngozi inakuwa ina shirinki, haina afya, inakuwa kama ina vidonda vidonda, au ana yale mashilingi, wenyewe wanakuambia mashilingi ama ndio mapunye. Ukioshea mtoto wako hii sabuni, ukampaka mafuta yake ya nazi vizuri, habari imeisha. Yani mapunye sahau. Kitendo cha yeye anaogea sabuni mpaka inaisha. Hii moja tu kwanza tukianza. Anaogea asubuhi akaoga na jioni, akaogea asubuhi akaoga na jioni, mapunye yanaisha. Jamani, karibuni sana na sabuni za mwani, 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 mwani kutoka pwani. Sabuni zimetoka Zanzibar hizi. Zimefika mpaka Kilimanjaro. Karibuni, karibuni, karibuni sana. Weka oda yako, nitakuletea ulipo. Weka oda yako, kama ni wa mbali sema, utalipia usafiri, tutakutumia ulipo. Usikose sabuni hizi. Zenyewe zinakujaga yani kwa awamu kwa awamu. Kwa wale wateja wangu wanajua. Nimeposti kwanza huku ili wajue waje wenyewe. Niwapigie simu pia waje wenyewe, waje wachukue sabuni zao.